Shukrani sana kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Karibu sana. Hii ni AzamSports1HD. Kipindi hewani ni dakika 90. Kipindi pekee ambacho kinakupa nafasi na fursa ya kuweza kujua michezo yote mikubwa ya ligi kuu ya NBC iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika, lakini pia michezo mingine mikubwa ambayo ilikujia kupitia kisimuzi cha Azam. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama kawaida, nipo na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na Charles Abel, lakini pia Leonard Musikula pamoja na Michael Fideli, na hawa ndio ambao nitakuwa nao kwenye takriban dakika hizi 60 za kuweza kuangalia makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Michezo ilikuwa mingi imepigwa wiki iliyotoka kumalizika, lakini kabla hatujaendelea mijadala imekuwa ni mingi na soka limerejea, burudani imekuwa kubwa na ya aina yake. Pengine tuwaulize ambao mna enjoy boli vipi wana Charles, visa inaendelea kutumika vizuri au sio?
Sana.
Maana ligi ilivyokuwa imesimama watu walikuwa hawapati visa, hawapati vibali vya kuzurura usiku. Lakini sasa hivi visa iko vizuri.
Kwanza mimi visa zangu, unajua kwanza mimi visa yangu ni Schengen visa. Unajua ukiwa na Schengen visa, leo nani bado hajajua maana hiyo Schengen visa kwa sababu bado hajawahi kukutana nayo, lakini kwa sisi ambao tumebahatika kwenda nchi za Ulaya, Schengen visa inakuruhusu kuingia nchi nyingi bila tatizo lolote.
Au sio?
Kwa hiyo muda sio mrefu naamini kijana wangu Leonard, hata ndugu yangu hapa Michael, hawana muda mrefu nao zile ndege
Baada ya ligi kurejea visa zimekuwa nyingi sana.
Visa nyingi.
visa. Yaani kwanza nilikuwa naanza kuwajulisha maana ya Schengen. Kwa hiyo zile visa za ligi pia zitakuwepo, lakini Schengen visa watakuja kuipata tu. Mungu atawajalia.
Au sio?
Kwanza sasa hivi kwanza Morogoro.
Haya bana, mwandamizi Charles Abel huyo, tulikuwa tunauza chai kidogo hapa. Wakati fulani hautaki kuwa serious sana kwenye maisha. Maisha ni haya haya. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze kuangalia michezo mikubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo ilipigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tukianza na mchezo kati ya Singida Big Stars, wao walimenyana na Tanzania Prisons, miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa inafuatiliwa na wengi, na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa mjadala mkubwa ni kuhusiana na performance ya Beno Kakolanya, lakini pia mchezo huo kumalizika kwa suluhu, kwa maana ya kwamba hakuna ambaye alifanikiwa kuona lango la mwenzake. Mbali na hilo, Singida walicheza na mchezo wa pili pia kombe la shirikisho, hawakufunga goli lolote. Kiufupi kuna kama ubutu fulani hivi kwenye safu ya ushambuliaji ya Singida Big Stars. Tuanze kwa kulitazama hilo na tuanze na mwandamizi Charles Abel. Singida Big Stars wanakwama wapi? Ni mzigo ambao wanapiga non-stop, kupumzika pengine saa 42, 42 mpaka saa 72 hizo, au shida iko wapi? Au pengine kuna changamoto kwenye namna ambavyo vikosi vinatumika ama kupangwa na mwalimu, kwa sababu mechi mbili goli hata moja, changamoto kidogo.
Kwa mtazamo wangu mchezo let's say kama Prison na Draw, sioni kwamba tatizo labda ilikuwa ni kwamba walikuwa uchovu, kwa sababu ukiangalia muda ambao timu iliondoka baada ya kucheza mchezo wake wa kombe la shirikisho na wakaweza kusafiri kwa ndege mpaka Dodoma, wakaunganisha kwenda Singida, muda ulikuwa unatosha kwani kutoka game ile mpaka kuja kucheza mechi ya ligi. Lakini kitu pekee ambacho naweza nikakisema ni kumpongeza mpinzani wa Singida Big Stars, Tanzania Prisons, kwa sababu mwalimu Felix Isaya Minziro alionekana aliwastadi Singida Big Stars katika mechi ambazo alicheza kabla ya mchezo huu, na akaja na mpango ambao mwisho wa siku ulifanikiwa.
Tanzania Prisons.
Na mpango wenyewe ni nini? Tukae sana kwenye eneo letu, tumeze mashambulizi yao na tuwashambulie kwa counter. Na kwangu mimi nasema kwa nini mwalimu Minziro amefanikiwa, kwa sababu muda ambao Prison walikuwa wanajilinda, unaona kabisa ile yani namba ilikuwa inawasaidia, lakini pia waliwapa wakati mgumu wapinzani kuliona lango lao. Lakini wao muda ambao walikuwa wanafanya mashambulizi ya kushtukiza, unaona walikuwa ni threat kwa Singida Big Stars. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, si kila wakati timu ambayo inapewa expectation ya kushinda inaposhindwa kufanya vizuri inakuwa ni kwa sababu ya udhaifu wao, lakini wakati mwingine ni ubora wa timu pinzani. Ukiangalia huu ni mchezo ambao Prison walijiandaa vizuri kuikabili Singida Big Stars, nidhamu ya kujilinda ilikuwa kubwa, compactness wakati Singida anashambulia ilionekana na wakawanyima nafasi Singida kuliona lango, lakini pale ambapo waliamua kushambulia kwa counter, Prison walionekana kuwa ni threat na pengine wangeweza kuondoka na kitu katika mchezo huu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu Siwabezi Singida kwa maana ya kutopata bao, lakini nawapongeza Prison kwa kuweza kujiandaa kucheza na Singida na wakafanikiwa kupata pointi moja.
Na wakafanikiwa walau kupata alama moja. Musikula anajaribu kuangalia Tanzania Prisons kile ambacho walikuwa wanakifanya msimu uliopita, licha ya kubadilisha mwalimu hivyo akiwa na mwalimu mpya, lakini bado style of play ama mtindo wa uchezaji ni kama bado umeendelea kuwa ni ule ule, kwa maana ya kwamba mipira mirefu na nguvu nyingi kwa kiasi kikubwa, japo zimewasaidia kwa kiasi kikubwa kutibua mipango ya Singida Big Stars, lakini unadhani pengine inawalipa, maana msimu uliopita almanusura washuke daraja.
Takwimu zilikuwa zinawabeba Tanzania Prison kuibuka na ushindi kutokana na chance created na nafasi ambazo ilitumiwa. Ukitazama mpaka dakika 90 mpira unamalizika, Tanzania Prison walikuwa wanaongoza kwa mashuti ambayo lenga lango, lakini pia nafasi ambazo zingeweza kuwa ni magoli. Kutokana na nini? Kutokana na aina ambayo walikuja nayo. Tanzania Prison wakuja na mpango kumiliki mpira zaidi. Walishawasoma zaidi Singida ambao waliwatazama vizuri kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, wakaenda kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Kwa hivyo Felix Minziro aliweza kupata muda mzuri wa kuwasoma Singida. Kwa hivyo akatambua kwamba ni timu ambayo imekuwa ikipenda kumiliki mpira zaidi, wakati ambao pia anajua wana madhaifu kwenye eneo lao la ulinzi, kwa maana mabeki wao wengi akiwemo pia Joash Onyango sio mabeki ambao wana utulivu kwenye miguu yao wakati wa kuonyesha mipira. Kwa hivyo walikuwa wanaenda kwa place moja kwa moja, na ilikuwa inawafanya wapate nafasi nyingi za kuchukua mipira ambayo inakufa katika maeneo ya Singida. Ukitazama mashambulizi mengi ya Tanzania Prison unaona kabisa kwamba ni mashambulizi ambayo yalikuwa yanatokana na ile quickness, kwa maana uharaka zaidi wa kupoka mpira kwenye eneo la katikati, kisha unatanua maeneo ya pembeni ambako walikuwa wanatumia pia kina Edward Barua, na nafasi ambazo walitengeneza pengine zingekuwa ni magoli. Naona chance kama hiyo ambayo alitengeneza Mbangula. Kwa hivyo unaweza ukataja ni mechi ambayo Tanzania Prison walicheza kiujanja sana. Walikuwa hawatamani wao kukaa na mpira muda mwingi, waliwaacha Singida wamiliki mpira, lakini wao wanapokamata mpira ni pasi mbili tatu wanafika kwenye eneo la hatari, wanawashambulia kwa kushtukiza. Yeah.
Haya, kutoka hapo tuhame kidogo tutazame Young Africans ambao wao walicheza mchezo wa kimataifa na kumradhi, kabla tujatazama mchezo wa kimataifa ambao Young Africans walicheza na kufuzu kwenye hatua inayofuata, tuanze kwanza kuwatazama kunako ligi kuu ya NBC. Walikuwa na mchezo dhidi ya watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni. Hapa nawazungumzia KMC, na miongoni mwa vitu vilikuwa vinatazamwa zaidi kwenye mchezo huo ni namna ambavyo KMC kwanza wamebahatika kupata wachezaji wengi sana ambao wamewapata kwa mkopo kutoka Azam FC, pia wamepata baadhi ya wachezaji muhimu, lakini pia sajili mpya ambazo wamefanya. Hii ikafanya wengi kuitazama KMC kama miongoni mwa timu ambazo zitaleta upinzani mkali sana kwa Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Lakini haikuwa hivyo kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, wakapasuka goli 5-0. Nianze na Michael Fidelis. Brother, ulitarajia labda pengine KMC atapoteza, lakini ulitarajia inaweza kuwa kichapo cha goli 5-0 dhidi ya Yanga?
Kichapo cha bao 5 sikukifikiria kwa kweli, lakini nilifikiri kwamba Yanga walikuwa kwenye position nzuri sana ya kuweza kushinda mechi kutokana na aina ya kikosi ambacho amekuwa nacho msimu huu. Kasi imeongezeka kwenye kikosi, uwepo wa Max Nzengeli, uwepo wa Yao Kouassi wamekuja kuongeza kasi kwenye maeneo yote, kwa maana upande wa kushoto na upande wa kulia. Lakini pia ni eneo moja ambalo lilikuwa linaleta wasiwasi, eneo la mshambuliaji asili ambaye angeweza kufanya kile ambacho pengine Fiston Kalala Mayele alikuwa anakifanya, lakini kwenye mechi hii wakatuprove kwamba bila Mayele mambo yanaweza kwenda sawa, kwa maana ya kwamba ile distribution ya magoli kutoka kwa wachezaji mbalimbali ikawepo, tukaiona hivyo. Lakini ni KMC ambayo aina yao ya uchezaji especially Mwalimu Mwalimu ni kocha ambaye si kocha ambaye unaweza ukategemea kwamba atacheza kwa kupaki basi, kwa maana ya kusubiri nyuma. Ni namna ambavyo alikuwa anacheza, ni dhahiri kabisa alikuwa amekubali tupishane na Yanga, kitu ambacho kilikuwa kibaya sana kwa Yanga, kwa KMC, kwa mantiki ya kwamba Yanga walikuwa wanatumia kila kosa ambao wanalifanya KMC wao walikuwa wanalitumia. Angalia mathalan makosa ya mlinda mlango Maseke, Ulibo Maseke, kuna namna fulani naweza kusema ni goalkeeper mzuri, lakini nafikiri kuna overconfidence ambayo alikuwepo nayo. Kuna mpira ambao alifunga Mudathir Yahya, kama unakumbuka, alicave ukaenda kuingia akiwa ameshatoka langoni. Kuna mpira mwingine ambao alifunga ni Pacome, bila shaka goli la mwisho.
Yani kuna namna ambavyo ulikuwa unamuona confidence ilikuwa imezidi, na confidence ikizidi siku zote lazima kuna maafa yanakuja kutokea. Kwa hiyo sikutegemea, lakini Yanga ambayo imeniprove kwamba wanaweza kufanya vizuri zaidi.
Haya, najaribu kuangalia mjadala mkubwa mbali na Yanga kushinda goli 5. Kabla sijaja kwako mwandamizi Charles kutuambia walikuwa wapi KMC kimbinu, pengine nije kwako Leonard Musikula. Kiufundi magoli yalifungwa mengi, lakini mjadala mkubwa akawa Pacome Zouzoua.
Ndio.
Kwa nini? Lakini pia magoli ambayo Yanga walikuwa wanafunga, madhaifu au mapungufu kwa upande wa KMC yalikuwa sehemu gani?
Yes, niliweza kupata bahati ya kuyachora kwa kiufundi zaidi, wataalamu wanaita libero. Ukitazama magoli ambayo yamefungwa, kwa goli la pili ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki, ukitazama kwanza ni pongezi kwa timu kama ya Yanga kuweza kufunga magoli ambayo yanatokana na yamefungwa kwenye shape ya ukitazama hii ni goli ambalo Pacome ameenda kulitengeneza. Viungo wakabaji wa KMC wote wapo kwenye zone ya katikati, kwa maana wapo kwenye eneo la kiungo. Pacome kwenye free zone peke yake pasipo wasiwasi. Kwa maana Ndala pamoja na bwana mdogo Tipse walitakiwa kwenda kumpress, kwa maana kumtia shinikizo, lakini wakamwacha pia apate uhuru wa kupiga ile pasi. Anapiga pasi katikati ya ukuta wa beki na beki wanne ambao walikuwa wameacha space, kwa maana kwa compact inawakuta wachezaji wanne ambao wapo ndani ya box wa Yanga dhidi ya wachezaji takriban 7 wa KMC, waenda kufunga goli. Kutazama hili ni goli ambalo kwanza Yanga wamelifunga wakati shape ya KMC ipo tayari ishajitenga. Yaani kwa maana wakati waenda kushambulia, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Ukitazama ule mpira uliofika katikati kwenye miguu ya Pacome, haraka hapo kwa kwenye shape yao, kwa maana viungo wakabaji wote wa viungo wa KMC hapo kwenye zone yao, haraka wanarudi kutengeneza shape ya 442.
Kwa sababu hapa hawakuwa kwenye shape.
Tazama hiyo ni 442 hapo shatengeneza huo mstari, lakini wapo compact, kwa maana wameacha mianya mingi sana. Ana option ya kucheza huku na watu wawili acheza nao, kwa maana Ziki ama acheze na bwana mdogo huyu ni nani ni anatoka Singida Big Stars ya Dickson Kibabage, lakini akaamua apige through ball.
Watu watatu, Nickson Kibabage.
Kwa hivyo kwanza hii ni pongezi kwao, na ukitazama ni magoli ambayo Yanga wamekuwa wakitengeneza ni kutokana na faida gani ya kuwa na viungo wanne kuacha na kutumia winga mmoja, kwa maana alikuwa ametumia tu Morocco na viungo wanne. Goli jingine la tano ambao amefunga Pacome Zouzoua, ambao pia nilitazama nikalicholea kwa umakini. Ukitazama pia ni goli ambalo baada ya kufunga bao la pili kwa design ya 442 wakabadilika KMC, wakabadilisha mtindo kuna kukaba wakati ikiwa na mpira. Unaona walikuja katika mtindo wakati hawana mpira, baada ya kufanyia shambulizi wakarudi kwenye 4-2, kwa maana ya 4-3-2-1 kwenye goli la tano hii hapa 4-3-2-1 walikuwa wanakaba watatu, wawili wamekuwa kwenye zone yao, mmoja kanakabia juu. Hili ni goli ambalo limefungwa wakati pia KMC wapo kwenye shape yao ya ulinzi. Isa Ndala anamwacha Nzengeli akiwa hana bugudha yoyote. Baada ya kwenda kumpress kama kiungo namba 6 anamwacha Nzengeli, yupo tena kwenye free zone, hana bugudha yoyote, anaweza akacheza kule juu, lakini akaona apige pasi ambayo inaweza ikakata safu ya ulinzi ya KMC. Na hii ni changamoto ambayo KMC tumeiona wakati ambao back four yao imekuwa ikiacha mianya mingi ukitokana na jinsi ambavyo goli wametengeneza. Kwa hivyo ubora mkubwa ambao wameonyesha Pacome na Nzengeli, kwa maana kwenye mpira wa mguu unahitaji pia mchezaji ambaye atakuwa na akili nyingi, kwa maana intelligence player kwenye kupiga pasi, kwa sababu sio kila mchezaji anaweza kupiga pasi kama vile mwingine angetengeneza option kwa upande wa huko kushoto kwake ama kulia ama kule, lakini unaona pasi ambayo alipiga yenye uthubutu zaidi, na Pacome anakuoneka bola tano. Kwa hivyo ni kitu ambacho nimekitazama nikaona Yanga wamenufaika, wamefanya kitu kikubwa sana kuweza kuifunga KMC wakati ipo kwenye shape yao ya ulinzi vizuri. Yeah.
Hapo hapo mwandamizi Charles Abel, ni ubora wa Yanga umefanya KMC kupasuka goli 5 kwa uchambuzi huu ambao tumeuona, ama ni madhaifu ya timu nzima kwa maana ya kuzidiwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja na ubora wa kitimu ambao KMC wamezidiwa na Yanga, au ni makosa ya baadhi ya wachezaji kwa maana ya mmoja mmoja, Isa Ndala mistakes chache alizozifanya zilizogharimu KMC kwenye baadhi ya magoli, au timu nzima, au mbinu pia za mwalimu hazikuwa sahihi kwenye ku approach mchezo huo dhidi ya Yanga?
Mimi nadhani majibu yote ni sahihi, kwa sababu kama KMC walikuwa ni dhaifu, maana yake Yanga wametumia udhaifu, na kutumia udhaifu wa mpinzani ndio ubora wenyewe, kwa sababu wewe kama sio bora, hata udhaifu wa mpinzani unaweza usiutumie na usikupe matokeo. Ukiangalia, ukiondoa ubora wa Yanga hasa wa kitimu na mchezaji mmoja mmoja katika kutumia madhaifu ya KMC, KMC nao walikuwa na changamoto zao kama timu. Changamoto ya kwanza naweza nikasema ni kupevuka. Yani ilikuwa ni timu ambayo inaonekana kundi kubwa la wachezaji hawajapevuka.
Kupevuka kwa maana experience ya michezo ya unazungumzia Issa Ndala ambaye amezungukwa na kundi, amezungukwa na akina nani?
Wakina Issa Ndala wote hawajapevuka bado.
Yaani ukiangalia idadi kubwa ya wachezaji wengi wa KMC, I don't think kama kulikuwa na wachezaji wanaovuka watatu wenye ambao wanavuka miaka 24. Yaani kwa hiyo ni umri, lakini pia hata experience ya kucheza mechi hizi kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna aina ya makosa ambayo yanafanyika, unaona kabisa ni makosa ya kushindwa kufahamu, yani kuwa na experience ya michezo mikubwa. Lakini pia hata kwa mwalimu amezungumza hapo Leonard kwamba mwalimu nani alikuwa Michael, kwamba mwalimu anakwenda kuifungua timu, anataka kupishana na nini? Na Yanga. Bado tunarudi kule kule kwamba pia kwenye maturity ya mwalimu pia. Kwa sababu unapocheza na club kama, na timu kama Yanga ambayo kwanza ni bingwa wa ligi na kikosi bora, kitu cha kwanza maana yake unatakiwa mpango wako wa kwanza ni kuhakikisha ni kupunguza madhara ya Yanga. Huo ndo mpango wa kwanza, main target ambayo unacheza na Yanga. Sio kwenda kutengeneza madhara kwa Yanga, ila kupunguza madhara ya Yanga. Lakini mwalimu hadi anafungwa goli la pili bado anataka kulazimisha kupishana na Yanga, anafungwa goli la tatu bado anataka kulazimisha kupishana na Yanga. Lakini kwa mwalimu ambaye labda ambaye ana experience kubwa, mwalimu ambaye ni mkomavu, maana yake unaporuhusu bao la kwanza katika mazingira kama yale, hasa katika kipindi cha kwanza, maana yake kama ni plan ilikuwa ni kushambulia kupishana na Yanga, kitu cha kwanza unatakiwa ukimanage ni kupunguza madhara ya Yanga, rudisha timu iwe katika compact shape, kuwanyima Yanga nafasi ya kuliona lango kiurahisi. Lakini Leonard, kwanza nimpongeze Musikula kwa sababu amefanya kazi nzuri sana kuonesha magepu ambayo KMC walikuwa wanayafanya. Nafasi kati ya mchezaji na mchezaji ilikuwa ni kubwa. Walikuwa wanaacha mianya mingi ambayo mwisho wa siku Yanga wameitumia vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi napongeza ubora wa Yanga kwa kutumia madhaifu ya KMC kupata ushindi mnono, na ni mchezo ambao naamini kama Yanga wangekuwa katika ubora wa 100% pengine matokeo yangekuwa mabaya zaidi kwa KMC kuliko waliopatikana. Kwa hiyo kwa upande wa KMC walikuwa na shida, wachezaji walikuwa wanafanya makosa ambayo hayakutakiwa kuyafanyika kwa wakati unapocheza dhidi ya timu kubwa.
Kuliko haya ambayo yamepatikana.
Lakini pia timu kama timu ilipoteza shape katika kujilinda na hata katika kushambulia. Lakini pia tuwapongeze Yanga kwa kutumia sasa hayo madhaifu kupata huo ushindi.
Michael Fidelis, wiki iliyopita mjadala mkubwa alikuwa ni Stephane Aziz Ki na ulimzungumzia vizuri sana namna ambavyo ameimprove hivi karibuni. Lakini wiki hii na michezo hii ambayo wamecheza Yanga ya hivi karibuni, Pacome Zouzoua amekuwa mjadala. Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri ni kutokana na uwezo wake. Mara nyingi kuna mawili, uwe mjadala kwa sababu umefanya vizuri zaidi ama uwe mjadala kwa sababu umefanya vibaya. Lakini kwa Pacome Zouzoua imekuwa ni kwa upande wa uzuri zaidi. Ameonyesha kiwango bora sana kwenye mchezo huu dhidi ya KMC. Uwezo wake wa kuchukua mpira akaingia ndani kwa maana ya eneo la namba 10 lile, uwezo wake wa kushuka chini kidogo mita 35 hadi 40 kuja kuchukua mali, uwezo wake pia wa kukaa na mpira mguuni ni mkubwa. Tumeshuhudia hilo hata kwenye michezo ya kimataifa, lakini pia uwezo wake wa kupiga pasi ni mkubwa. Kwa hiyo hicho ndo kinamfanya aonekane kuwa bora zaidi. Ni anavyocheza kwenye lile eneo, unahisi kabisa kwamba pengine Yanga wameanza kupata mbadala wa mtu ambaye walikuwa na struggle kwenye eneo hilo kwa muda mrefu. Uwezo wake wa kuongezeka kwenye idara ya ushambuliaji umekuwa ni mkubwa, yani anaongeza namba ili kuweza kufanya ile numerical advantage kwa timu yake ni mkubwa pia. Kwa hiyo ubora wake ndio ambao umemfanya aimbwe, ndio ambao umemfanya azungumzwe. Vingine tofauti na hapo pengine asingekuwa anazungumzwa, lakini kutokana na kila ambacho ameofa uwanjani.
Mlinda mlango wa KMC kuna wakati alikuwa anacheza fresh kwa maana ya kwamba unajua ukiwa na mechi ambayo mtu anakuwa na ndani ya mechi moja ana saves 5 mpaka 6 na kuendelea, amejitahidi. Lakini pia kuna baadhi ya makosa ambayo alikuwa anafanya unaona kama pengine ni ya mlinda mlango ambaye hayuko matured. Nikisema kwamba pengine KMC walikuwa wana changamoto, bado wana changamoto kwenye eneo la mlinda mlango, na kwa sahihi Musikula?
Ya, unajua pengine inaweza kutokana na unapewa maelekezo wakati wewe huna ufanisi wa kufanya kile ambacho unapewa maelekezo. Ukitazama, ukiangalia Molin alikuwa pengine ameelekeza zaidi KMC waanze chini, kwa maana build up ianzie tokea nyuma. Kwa ndio maana mara nyingi yule Bodi Maseke alikuwa anatamani kuanza na center back wake, kwa maana pasi fupi fupi, lakini kumbe yeye ana ile pass accuracy, kwa maana kupiga pasi ambayo itakuwa sahihi. Ndio maana unaona kuna muda anakosa confidence kwenye miguu yake, anapiga pasi ambazo zinakwama kwenye miguu ya wachezaji wa Yanga. Kwa hivyo pengine matamanio ya kocha, kwa maana game plan ya mwalimu, pengine haikuendana na tunasema ability ambayo golikipa nayo, kwa maana kwenye term ya possession na ile attacking. Mara nyingi namuona Wilbard Maseke yuko vizuri kwenye maeneo ya defensive, kwa maana kusave mpira, lakini kuonyesha mashambulizi bado miguu yake haijawa na utulivu na ile accuracy ya kupiga pasi ambazo zitakuwa zina macho zaidi.
Kwa mwandamizi, kifupi, dira ya KMC unaionaje msimu huu? Maana msimu huu ligi ni kama ngumu sana.
Ni mapema sana kujaji KMC. Ndio kwanza mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza wametoka sare away dhidi ya Namungo, lakini mchezo wa pili wamepoteza kwa mabao 5. Wasiwasi wangu ni kwamba ligi wengi wana focus na points, lakini hata mabao pia, unajua unapopoteza kwa idadi kubwa ya mabao unajitengenezea hasara ya baadaye, kwa sababu huwezi jua nini kitatokea mbele ya safari. Maanake mkilingana point unajiweka katika hatari kubwa ya kuathirika na idadi ya mabao ambayo umefungwa. Lakini nadhani mwalimu Molin ana kazi kubwa ya kufanya katika kikosi chake, kwa sababu kwanza wanatakiwa warudi haraka katika nomo ile hali yao ya kawaida, kwa sababu kupoteza kwa mabao 5 haiweki katika hali nzuri kisaikolojia. Kwa hiyo jambo la kwanza mwalimu ni kurudi katika hali ya kisaikolojia, lakini kitu kingine ni kwamba wanatakiwa at least waanze kucheza sana mechi za kirafiki. Yaani unajua wakati mwingine na wacheze mechi za kirafiki ambazo ziko very strong katika kipindi ambacho ligi imesimama. Maanake watazidi kuonesha madhaifu yao. Unajua hakuna kipindi kigumu kama kufanya marekebisho wakati ligi inaendelea, kwa sababu muda ni mchache kutoka mechi moja mpaka kwenye nyingine. Bahati nzuri ni kwamba kipigo hiki kimewakuta wakati ligi na angalau inakwenda kusimama kwa muda. Kwa hiyo angalau mwalimu anaweza akalifanyia kazi marekebisho. Lakini kama wataendelea na trend hii inaweza ikawa na wakati mgumu sana kwao.
Fidel, ulikuwa na jambo kabla hujazungumza Msukula.
Lakini sitaweza
Fidel Michael, ulikuwa na jambo.
Kuna changamoto ambayo nimeiona na imeendelea kuongezeka kwa ukubwa kwa walinda mlango kwenye ligi yetu. Wilbur Maseke anajaribu pengine kuweza kuwa na ile tunasema uwezo wa kucheza mpira kwa miguu, uwezo wake bado haujawa mzuri sana, lakini anajaribu kulazimisha kufanya hilo kwa usahihi. Alijaribu kwenye mechi na Namungo na alifanikiwa, lakini ilivyokuja kwenye mechi ya wachezaji ambao awareness yao ni kubwa, wameweza kumwadhibu. Hivyo hivyo tuliona kwa Beno Kakolanya wakati anacheza na Simba, makosa yale yale, yani anajaribu kufanya kitu ambacho hana uhakika kama hayuko comfortable kwenye hicho kitu. Hana experience, yani background yake haituonyeshi kwamba amewahi kuwa mzuri kwenye aina hiyo ya uchezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku
Akili inatamani, mwili unakataa.
vinakuja kuwa gharimu. Kwa hiyo wajaribu kufanyia kwa
Lakini yani Michael, unajua hawa watoto hawa wachezaji tunaweza tukawalaumu, lakini nani anawafundisha kwenye viwanja vya mazoezi? Sio, unanielewa?
Kwamba
kwa hiyo
Yaani hawa mahitaji ya soka la kisasa
Chazi
yanahitaji hivyo.
yanawalazimisha, sio anahitaji, yani anawalazimisha hawa lazima waweze kuchezea mipira la miguu.
wacheze hivyo, yeah.
Lakini sasa utapokuja wanaowafundisha huko nyuma wanayajua hayo mahitaji ya
yani
Lakini Chaz kwa level ya mlinda mlango wa timu ya ligi kuu kama KMC, basics kama hizo, unataka kuniambia hapewi ama kuambiwa kwamba inabidi ufanye hiki na hiki?
soka la kisasa.
unajua
Mimi swali langu kama umelielewa vizuri, nadhani lina majibu tosha.
yes,
Yaani lina majibu tosha ya mashaka yangu.
Majibu gani?
Huko wanawafundisha huko wanafundishwa na akina nani?
Okay.
Na wanayajua hayo mahitaji ya soka la kisasa.
yani kuna kitu kimoja nimekumbuka hapo kabla sijagusia ninachotaka kukisema.
Msukula, unataka kusemaje?
Nakumbuka kuna makala moja nilisoma ya Diarra. Wanasema kule nchini Mali magolikipa wengi pia washapita kwenye maeneo ya kiungo. Yaani tayari wana uwezo mzuri wa kupossess football, wana uwezo mzuri wa kumiliki mpira. Kwenye modern football tunasema mshambuliaji wa kwanza sasa hivi ni golikipa. Kwamba akiwa na uwezo wa kupiga pasi yenye macho, anaweza kuanzisha counter attack, Anaweza akapiga pasi ambayo ikavuka safu ya ushambuliaji ya timu pinzani ikaifika accurate, yeah.
Na ikawa accurate. Na tunaona watu wanafanya mazoezi. Juzi tumemwona Ederson mlinda mlango wa Man City anafanya mazoezini.
Kwa mfano, nikwambie kwa mfano, unajua uko umeenda mbali. Nikukumbushe pasi ambayo ya kwanza ilifanya utakumbuka kwenye mchezo wa 1-0 Yanga dhidi ya Simba Ngao ya Jamii. Ile Ngao ya Jamii ya kwanza ambayo alifunga Maele. Pasi iliyovuka kumfikia Faridi Musa ilipigwa na Diarra. Alichukua mpira haraka akaupiga. Ina maana tayari amekuwa ame contribute kwa maana amechagiza ule mpira wa haraka kwenda kwenye eneo hatari. Kwa hivyo hizi changamoto amesema kwamba Abel kwamba pengine hawana walimu ambao wanawafundisha kwenye miguu yao nini cha kufanya kwa maana kupossess na kwenda kwenye mashambulizi. Kijambo
Lakini pia tuongezee hapo, aina mabeki ambao wanacheza nao ni watu wa possession.
Ni rafiki.
Sio, anaelewa? Kwa sababu hivi vitu yani vinaanzia mazoezini, yani kwenye viwanja vya mazoezi.
Kwa sababu mnaweza mkaanzia nyuma ukatoa boko.
Yani huyo beki
Au mnakuwa muaminiani, yanaanza David De Gea, Maguire yuko hapo anapiga nje.
tuifuatilie KMC, mechi inayokuja ya KMC. Tuifuatilie KMC. Tuhesabu pasi zilizofika za mabeki wao. Yaani uliokuta watu jipe hiyo kazi.
Sawa.
Au sio?
Tuhesabu.
Tutakutana hapa
Sidhani
Yeah, nilikuwa
Jumatatu.
kama kuna beki anafikisha pasi 30.
yes, nilikuwa nataka nimalizie kidogo kwenye kwa ufupi sana.
Tutakutana hapa Jumatatu. Kwa ufupi kabla ya mapumziko.
Kilichoifanya KMC kuadhibiwa hivi ni kwenye walifanya kama vile wacheza gambling, lakini kumbe Gamondi akaja tofauti. Ndio naona ndio mechi ya kwanza Gamondi kuwatumia viungo wanne na winga huyu mmoja, akamtumia tu Morocco, akampa kazi mbili, cheza mbavu zote mbili, yaani winga ambao anacheza mbavu zote mbili, alafu Pacome na Aziz Ki wawe wazururaji kwenye maeneo ya mwisho, alafu Khalid Aucho na Mudathir Yahya wanafanya kazi ya kushuka chini kwa back four wao, wanachukua mpira. Sasa imagine wewe umeandaa mpango wa kudhibiti pengine kuwa na mawinga wawili wa Yanga, alafu mwalimu anakuja na mpango wa kutumia viungo wanne ambao wanafanya kazi ambazo wanakuwa ni rolling midfield, lakini pia wakati huo wana uwezo pia kuona kuongezeka kwenye eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji.
Ndio maana unaona magoli sasa hivi mengi ya Yanga anafungwa, unamwona Max anafunga, unamwona Pacome anafunga, Aziz Ki anafunga. Kwa sababu gani? Wale ambao wameweka mbele pia wana contribute kubwa sana kwenye eneo la mwisho la timu ya.
Haya, shukrani sana Leonard Musikula, lakini pia niko na Charles Abel pamoja na Michael Fideli. Jina langu ni Kennedy Moses. Twende break, tutarejea, usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi na kutuchagua. Bado tunaendelea na dakika 90. Hii ni Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kennedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel, Michael Fideli pamoja na Leonard Musikula. Mjadala mkubwa tulikuwa tunatazama ligi kuu ya NBC kwenye michezo iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika, lakini hivi sasa tukue pipa ama tupande mwewe, twende kimataifa tuone huko kuna nini. Kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa, kuna michezo kadhaa ambayo ilipigwa wiki iliyotoka kumalizika. Tuanze kwa kutazama mchezo wa kwanza, Azam FC akiwa nyumbani katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, alikuwa anapambania kuweza kutinga kwenye hatua inayofuata ya kombe la shirikisho dhidi ya Bahir Dar City kutoka kule Ethiopia, lakini hata hivyo mchezo ulimalizika kwa aggregate ya magoli 3-3 na wakalazimika kwenda kwenye mikwaju ya penati na wakaondoshwa. Kiufupi, safari yao Azam FC iliishia hapo. Ni kama kuna mtihani hivi kwa muda mrefu, licha ya mapambano makubwa ya management ya timu, lakini pia mipango ya club kuweza kufika mbali zaidi kwenye michuano hii hasa ya kimataifa barani Afrika, lakini bado kumekuwa kuna changamoto Azam FC kuweza kufika hatua ya makundi. Sasa niko na wachambuzi hapa, pengine wao watatuambia Azam FC wanakwama wapi. Nianze na Charles Abel mwandamizi. Kwa Azam FC, kile ambacho wanakifanya, kile ambacho wanakipata na malengo ama mipango ya walio wengi. Nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na voice moja, sauti inasema majirani zetu Kenya wenyewe kwao wanaitamka ama wanaichukulia Azam FC kama Manchester City ya Afrika, kwa maana ya kwamba ni timu ambayo inavyomilikiwa, inavyoendeshwa, inaendeshwa very professional, lakini pia namna ambavyo wachezaji wanaishi kiasi kwamba Wakenya wengi wanatamani kuja kucheza soka la kulipwa Azam FC, lakini mafanikio kimataifa bado imekuwa changamoto, hasa kuweza kufika hatua ya makundi. Wanakwama wapi?
Wachezaji tu. Wachezaji tu.
Wanakwama nini?
Unajua Kennedy, mimi kabla ya hii mechi nilikuwa narudia kusema mara kwa mara kwamba hii ni nafasi ya wachezaji wa Azam kuandika historia. Unajua kuna wakati hakuhitajiki mbinu za mwalimu, Kuna wakati hakuhitajiki kiongozi akwambie tunahitaji kucheza robo finali au makundi ligi ya kombe la shirikisho Afrika. Inahitaji wewe mwenyewe tu utambue thamani na ukubwa wa mashindano ambayo unacheza na hatua ambayo unakwenda kuingia. Sasa ukiangalia katika huu mchezo kulikuwa na madhaifu mengi sana ya kiuchezaji kwa mtu mmoja mmoja kulinganisha, yani sio, haikuwa kama ni timu ambayo wachezaji wanakwenda uwanjani kwa lengo la kupigania nembo ya Azam FC.
Kuna watu ulikuwa unawaona ni kama wanakimbiza upepo muda wote, Idi Nado Selemani na wengine.
Sawa, timu inaundwa na wachezaji 11. Je, wachezaji wote 11 walikuwa na spirit ya Idi Nado? Unajua watu Idi Nado hadi yuko benchi, Azam inashambuliwa, namuona amenyanyuka, anajaribu, yani unamuona kabisa ile anatamani kuona timu inapata bao. Lakini vipi kwa wenzake? Kwa sababu ukiangalia kwa mfano aina ya bao ambalo walifungwa, yani mimi ndio kitu ambacho kimenifanya nione kwamba wachezaji wa Azam FC hawakuwa na determination, wengi hawakuwa na determination. Kwa sababu timu imefunga magoli mawili within ndani ya muda wa dakika 10 nadhani kama sikosei. Sijui unanielewa. Maana yake kama tayari umeshapata ulichokuwa unakihitaji, kitu cha kwanza ni kuanza kucheza kwa nidhamu. Na hapa sasa ndio unapokuja kiwango cha ukomavu cha wachezaji, kwamba senior player anawaita wachezaji wenzie, jamani tunaongoza goli mbili, automatically Bahir Dar wataifungua timu yao, sisi tucheze kwa nidhamu sasa, kwa sababu wao wanaifungua, tusishambulie, tusipishane nao sana, kwa sababu tunapopishana nao sana maana tunatengeneza mwanya wa wao kutuadhibu. Lakini inakuja kufungwa bao ambalo ndani ya zoni ya Azam ya kujilinda kuna madefender, yani kuna wachezaji 8. Bahir Dar wako wachezaji 4, na katika hao wachezaji 4 mpaka goli linafungwa hakuna mchezaji mmoja wa Bahir Dar ambaye alikuwa yuko marked na wachezaji wa Azam. Maana yake kama ungekuwa na senior player ambaye anaipanga timu kwamba angalau kila mmoja anakuwa marked na watu wawili, maana yake situation kama ile ya bao ambalo limefungwa na Bahir Dar isingetokea. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi nadhani wachezaji wamechangia kuiangusha Azam katika mchezo huu.
Kuna usemi unasema penalti hazina mwenyewe.
Ingawa lazima nitoe credit kwa goalkeeper Abdullahi, yeye ametimiza, ana deni nami, hata Idi Selemani nana ana deni nami.
Idris.
Unajua Idris baada ya mchezo wa kwanza mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao walimblame sana na walimlaumu sana. Nilisema kwamba ikitokea akarudia udhembe ule wa Ethiopia achapo bakola, lakini bahati nzuri mechi ya marudiano yeye amebeba timu ameweka mgongoni, lakini ameangushwa na wenzie.
Wanasema mikwaju ya penalti haina mwenyewe, pengine jitihada ziliishia pale na ni kudra za Mwenyezi Mungu,
Sikuona logic ya yani sipendi sana timu yani kama kuna uwezekano wa wewe kuimaliza mechi ndani ya dakika 90, hakuna sababu ya kulazimisha mechi iende kwenye penalty.
ama hakukuwa na haja ya wao kufika kwenye mikwaju ya penalti.
Kwa sababu kama nafasi unatengeneza unashindwa kuzitumia, maana yake unajitengenezea kwenye pressure kubwa, na mara nyingi katika mazingira kama haya mwenyeji anakuwa kwenye pressure kubwa kuliko mgeni.
Najaribu kuangalia namna ambavyo mchezo ulikuwa na namna ambavyo Azam FC walikuwa wanacheza kwa jicho langu mimi la kawaida ambalo pengine nilikuwa najaribu kuangalia. Ukitazama Azam FC sehemu za idara nyingi ni kama iko sawa. Nikisema pengine kwenye eneo la mlinzi wa kati mwenye uzoefu mkubwa ni kama bado kuna uhitaji. Nakuwa sahihi?
Yes, hiyo hapo ni goli ambalo Bahir Dar amelifunga. Ni bao la tatu la Bahir Dar ambalo amelifunga kupitia central defender, yani kupitia space ambazo mabeki wa kati wa Azam FC wamekuwa wakiacha. Magoli mawili yaliyofungwa Ethiopia yalipitia kwenye maeneo hayo hayo ya katikati, na hapa Dar wanafanya vile vile. Sijaona ukomavu wa kimatendo ya kuwa na umakini mkubwa kwa mabeki hao wawili wa katikati, kwa maana tulimwona Manyama pamoja na Mo.
Amoa.
Ukitazama hii nafasi ambayo itengenezwa na Bahir Dar kwenda kuifunga ni mmojawapo, lakini ukitazama makosa mengi ambayo yamekuwa yakitokana na uzembe yanatokana na hiyo eneo la katikati, na mabeki wa katikati hawa wawili wakifeli tu kuwa na organize na mabeki wa pembeni na wao kuacha mwanya mwingi katikati, lazima utaadhibiwa. Ukitazama magoli ambayo yalifungwa kule Ethiopia yalikuwa yanaonyesha kwamba tayari Bahir Dar walishatambua kwamba hawa mabeki wawili kati wamekuwa hawapo sana kwenye ile maeneo yao halisia, na pengine wamekuwa sana wakistretch uwanja. Kwa hivyo nafikiri maeneo hayo, eneo hilo la beki ya kati ya Azam FC watakiwa wajitafakari sana, pengine waendelee kuboresha hilo eneo, inaweza kuwa na faida kwao baadaye kutaka kurudi katika mashindano kama haya.
Pengine kwa ufupi sana sasa, maana naona ukijaribu kuangalia pengine mjadala ni mkubwa sana, lakini imekuwa ikizungumzwa kama pengine shida iko hapa, shida iko hapa, shida iko hapa. Kama wachambuzi, tuanze na Michael Fidelis. Kwa ufupi sana, wafanye nini? Kwa sababu tournament hizi za kimataifa haziishii hapa, zinakuja zingine.
Okay, nilitaka kuongeza eneo ambalo pia lilikuwa na shida kwa maana Ya kiungo wa chini wa ulinzi.
Holding.
Kwa mchezo ule walianza na Yahya Zaidi, lakini tukiulizana hapa ni mara ngapi amecheza kwenye hilo eneo, mara ya mwisho umemwona wapi?
Binafsi nilikuwa namuona kulia mara nyingi zaidi akiclear.
Umeona, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo alianza kwenye eneo ambalo hakuwa na
Lakini eneo pia lilokuwa anaenda aliclear makosa mengi pia.
sawa. Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Chazi hapa amezungumzia wakati ambapo timu tayari imeshafunga mabao mawili, maana yake unahitaji sasa kuwa na mtu ambaye anaweza kuilinda backline yake kwa uzuri. Nje ulikuwa na Sospeter Bajana. Pengine ilikuwa ni wakati mapema wa kuweza kumuingiza kwenda kuhakikisha ule ulinzi unakuwa kwa ubora mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo ni moja ya mapungufu ambayo yalikuwepo, na mmesharuhusu bao la pili. Dakika bado zilikuwa zinaruhusu kwa sababu umeruhusu kipindi cha kwanza, si ndio? Bado na kipindi cha pili kizima dakika 45. Mnafanya nini? Sabu zilizofanyika pia zilikuwa ni changamoto. Lakini ninachokiona sasa, wafanye nini Azam? Nafikiri ifike wakati wachezaji wenyewe watambue kwamba wao pekee ndo wanaweza wa kutengeneza historia, sio mashabiki. Imekuwa ikizungumzwa hoja ya kwamba pengine hawana influence ya mashabiki, lakini pressure mashabiki.
Pressure.
Lakini hata ukiwa na pressure mashabiki, Man U yuko pale ana pressure kubwa mashabiki, lakini hajachukua ubingwa wa EPL. Lakini mashabiki hawatoshi, lazima wachezaji wajiamini na waamue kwamba tunataka kucheza.
Charles, kwa sekunde 10 wafanye nini Azam? Maana tournament za kimataifa haziishii hapa, zinakuja zingine.
Azam waweke mikataba ambayo itawabana wachezaji. Hatua fulani tukifika kuna bonus yenu hii, hatua fulani tukishindwa kufika maana yake lazima na sisi klabu inufaike kupitia, yani
Azam waweke,
Mikataba.
waweke mikataba ambayo itawabana wachezaji.
kwa maana ya kwamba hizi lenki ambazo wanafika ziwe kwenye mkataba.
Tunaishuhudia yani vitu ambavyo wakati wanasaini mkataba na mchezaji anaambiwa kabisa target yetu ni hii, msimu huu tukishindwa kufika au msimu ujao maana yake tunakukata. Unapata pungufu wa akili. Mikataba ambayo ipo na klabu nyingi zinafanya duniani. Pengine sasa wataanza kushtuka.
Haya bana, hayo ni yale ambayo tulikuwa tunayatazama kuhusiana na mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Bahir Dar City, ambapo Azam FC safari yao iliishia hapo kuelekea hatua ambayo inafuata ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo mwingine mkubwa uliopigwa wiki iliyotoka kumalizika, wananchi Yanga walimenyana na Asas Telecom. Mchezo ulimalizika kwa wananchi kupata ushindi wa magoli 4-1. Na miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinatazamwa zaidi, aggregate mbali na kuwa ni kubwa na ya aina yake, lakini namna ambavyo wananchi wanacheza michezo ya kimataifa. Pengine tuanze na kulitazama goli ambalo magoli ambayo wanafunga, ukijaribu kuangalia kabla tujaangalia kiufundi, ni kama Yanga sasa hivi sio mchezo wa pili tu, hata wa kwanza Yanga hai struggle sana, hai struggle kivile kutengeneza nafasi, lakini pia hai struggle sana kufunga. Wameboresha wapi zaidi ama nini kimekuwa bora upande wa wananchi?
Umezungumzia magoli, pengine tutazame hili ni goli la kwanza la Max Nzengeli. Pasi ambayo anakuipiga alikuwa ni Jonas Mkude, inapigwa through ball kubwa sana ambayo inaenda kumkuta Ducapel Moloko. Stefan anaingia Max Nzengeli kwenye space, anaenda kuweka ule mpira ndani ya kamba. Ukitazama na angalia pasi ambayo iliamua ni pasi ya Jonas Mkude, kwa sababu alikuwa pengine ana option kucheza na Aziz Ki pembeni ama kurudi chini, lakini unaona anaamua kupiga pasi yenye uthubutu tena kwa mara nyingine akiwa Morocco ametanua uwanja, na utamuona pia tena Max Nzengeli akiwa kwenye free space yuko peke yake.
Max alikuwa anatembea free,
Ni kwa nini? Unaweza usimtaje Konkoni ambaye aliwafanya mabeki wa Asas, yes, wawe wanamwangalia yeye pengine wakati ambao Nzengeli anatoka katikati anasogea ndani ya box.
concentrate na yeye.
Tutazame goli jingine la Stephen Aziz Ki ambalo lilikuwa ni goli la pili, ukiachana na ile goli la kwanza ambalo lilifungwa na Maximilian Nzengeli. Wanashambulia kupitia half spaces. Angalia kwenye zone ya half spaces ya upande wa kule, wote wako free zone kwa maana Yanga wachezaji wanne wako peke yao. Stephen Aziz Ki alikuwa pia na option ya kucheza pengine na Kibwana Shomari ambaye alikuwa alitanua upande wa kule. Akaamua kucheza pasi ngumu na Sure Boy. Na yeye Sure Boy katika nyakati ngumu, hili ni miongoni mwa goli gumu sana ambalo amelifunga Yanga kwenye ulinzi mkubwa sana. Anapiga pasi ambayo inakuwa ina macho zaidi, inaenda kumkuta Stephen Aziz Ki anaupiga, lakini inakuwa ni second boy inamkuta Afizi Konkoni. Hili ndio goli ambalo nafikiri ni Yanga amelifunga goli gumu sana. Kwa sababu gani? Kutokana na mazingira ya goli yenyewe. Kwa sababu tayari wachezaji wa Asas walikuwa wamerundikana katikati. Wameacha maeneo ya pembeni. Ukitazama maeneo ya pembeni yalikuwa yako wazi.
Na ilikuwa ni wachezaji 9 kwa 5.
Ya, angalia hiyo huo ukuta ambao Aziz Ki alikuwa nao, lakini akaamua kucheza na Sure Boy. Sure Boy naye pasi ambayo Ni ngumu, kuna baadhi ya wachezaji ambao hawezi kupiga pasi ya design kama hii, lakini anaenda kuifungua safu ya ulinzi wakati wachezaji wawili wa hawa ambao umeona nimewazungushia hapo wako peke yao, yani hawana mtu ambaye kumfanyia kwa maana kufanya pressing yote. Kwa hivyo ni goli ambalo Yanga wamelipika kwa design ambayo unaweza kusema ni sio goli ambalo wamelibahatisha, ila ni kutokana na jinsi gani ambavyo mwalimu anauandaa. Na nitakwambia kitu kimoja tu. Unajua Gamondi sio kwamba atambui pengo la Fiston Mayele, sio kwamba hajui. Anajua kwamba eneo la finishing lina changamoto. Ninaenda kulitibu vipi ile eneo? Ni lazima iwe isiwe, lazima nitumie viungo wangu ambao nitakuwa natumia kwenye maeneo ya kushambulia wawe na hatari kubwa. Ndio maana nimeona jinsi ambavyo nafasi wametengeneza nyingi zinatengenezwa na viungo washambuliaji, afu zinaenda kumaliziwa na viungo washambuliaji. Kwa hivyo ni magoli ambayo moja kwa moja huwezi kuacha kusifia ubunifu wa Gamondi ambao ameenda kuingiza ndani ya kikosi cha Yanga. Naona kabisa kwamba sasa hivi kimepanuka na nafikiri wataendelea kunufaika na jinsi ambavyo Yanga wanacheza. Yeah.
Michael Fideli, najaribu kuangalia ukiacha hiyo namna ambavyo Yanga wamekuwa wakipambana kwenye kutengeneza nafasi nyingi na ambazo pia wamekuwa wakizitumia zina wapa kile ambacho wamekuwa wakipambania, lakini kimbinu ni kama sasa hivi target ya yani kuwa na target man mmoja imepinduka wananchi. Msimu uliopita target man alikuwa mmoja, msimu huu hakuna target man mmoja, na ndio maana magoli yanafungwa na watu tofauti tofauti. Bila shaka pengine approach inaweza kuwa sahihi, lakini tournament za kimataifa zimekuwa na utofauti na ugumu wa aina yake, hasa ambavyo unazidi kwenda hatua kwa hatua kwa hatua. Nini faida ama nini pengine inaweza kuwa changamoto huko mbeleni kwa mfumo huu ambao Gamondi anakwenda nao?
Changamoto nafikiri itategemeana zaidi na namna ambavyo wachezaji wata keep up kwenye hiki ambacho wanakifanya. Kwa sababu tumeona timu nyingi zimekuwa zikifanya vizuri bila kuwa na target man. Inategemeana na tactical awareness ya wachezaji, uwezo wao wa kuendelea kufanya hiki wanachokifanya. Kwa namna wanavyocheza hivi, kama wanaendelea kukeep kwenye performance kubwa ya kiwango hiki, sioni kama wanaweza kushindwa kufanya vizuri huko wanakoelekea. Lakini pia wana Hafizi Konkoni ambaye kwa height yake ameonyesha pia uwezo wa movement zake. Tumeona kwenye lile goli ambalo aliwahadaa walinzi kiasi ambacho kikaenda kumpa Konkoni na Nzengeli nafasi ya kwenda kupiga mpira na kuweza kuingia kimiani. Kwa hiyo uwezo wake pia ni mkubwa, Hafiz Konkoni. Kwa hiyo na mwalimu alisema anaanza kumtengeneza, anaanza kumpa game time ili kuweza kumtengeneza kuja kwenye ubora wake, ili ubora wake upate kuonekana. Kwa hiyo Hafizi pengine anaweza kuwa msaada mkubwa sana, kwa maana ya kwamba kwa height yake uwezo wa kuhodi wale mabeki ni mkubwa, na anapohodi mabeki maana yake hao wachezaji wengine ambao tumesema sasa ni dribbler ambao ni wazuri, tactical awareness yao ni wazuri, kina Pacome, kina Aziz Ki wanaweza kupita kwenye hizo nafasi na kuweza kufunga. Pengine yeye sio anafunga, lakini uwepo wake uwanjani ukawa ni nafasi kwa wengine kuweza kufunga.
Hazina kubwa ya Tanzania ni vijana ambao sasa hivi wanachipukia kwenye soka. Clement Mzize amepata nafasi kubwa sana ya kuaminika, so kwenye tournaments za ligi kuu ya NBC peke yake, hata kwenye michezo ya kimataifa. Kuna chochote ana improve unaona Charles, kwa hazina pengine ya Stars huko mbeleni?
Ni mchezaji ambaye amekuwa anakuwa kila siku na ukiangalia ile hali ya kujiamini imeonekana kuongezeka, na ni mchezaji ambaye amekuwa ameongezeka katika kushambulia nafasi, amekuwa anapiga maamuzi yake amekuwa ni haraka zaidi tofauti na msimu uliopita. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji ambaye kama ataendelea kukua zaidi atakuwa ni mchezaji mwenye msaada mkubwa sana kwa taifa baadaye.
Pacome Zouzoua tumemzungumza kwenye ligi kuu namna ambavyo alifanya. Nikisema pengine ukiachana na Aziz Ki, pengine huko mbeleni, kwa nilivyoona mchezo wa mwisho huu, hasa kwa namna ambavyo alikuwa na dictate ule mchezo, pengine anaweza kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wana uwezo wa kuamua Yanga icheze vipi. Nitakuwa sahihi Charles?
Mimi kwa mtazamo wangu kati ya Aziz Ki na Pacome, naamini Pacome ana nafasi kubwa ya kuifanya Yanga acheze anavyotaka yeye kuliko Aziz Ki anavyotaka acheze anavyocheza Yanga.
kuliko Aziz Ki.
Sababu kwanza ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kusoma mchezo, ni mchezaji ambaye hana, yani sijui nisemeje, yani ni mchezaji ambaye hachezi kwa kuangalia jukwaa linataka nini, anacheza kwa kuangalia mwalimu anataka nini na timu inataka nini. Tofauti na Aziz Ki, kuna wakati Aziz Ki anatoka katika timu kwa sababu tu ya kutaka kuangalia jukwaa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Pacome ni mchezaji ambaye atakuja kuwa msaada mkubwa sana kwa Yanga kama ataendelea kuwa fiti na hatopata majeraha.
Haya, kifupi kama namalizia.
Yes, nilikuwa nataka kuhusia kwenye eneo la jinsi gani ambavyo anaweza kumtumia Stephen Aziz Ki, na nimeona mara kadhaa amekuwa akimtoa nje, kwa maana Pacome kumtoa kama super sub na kuingia kwenye kipindi cha pili. Na pengine unaweza kusema ni kwamba ni mtu ambaye ni kama silaha ya Gamondi, kwa maana baada ya kusoma mchezo vizuri anaangalia maeneo ambayo yako pungufu kwa timu pinzani, anaamua kumchukua mtu ambaye anaenda kusimama kwenye ile eneo. Goli ambalo ameenda kulifunga dhidi ya Asas, anakimbia kuliko mshambuliaji namba 9, kwa maana Clement Mzize. Angalia ile pasi iliyopigwa kwa maana ya through ball ya Max Nzengeli. Pengine angeweza kuiwahi hata Clement Mzize, lakini atazama yeye anatoka kwenye katikati ya uwanja kama namba 10, ana drive in haraka pengine zaidi, anaingia kwenye space vizuri, anafunga goli ambalo pengine tulikuwa tukimshuhudia akifunga hivyo Chama Clatous, mambo ambayo alikuwa akiyafanya hapo ndani ya 18 ameweza kufunga. Kwa hivyo ni mchezaji mzuri, nafikiri atakuwa nyota ambaye ataimbwa sana Yanga, sababu sijaona bado hajashtuka na Yanga, lakini wakija kushtuka watamkuta tayari kashafa kwenye piki yake kubwa sana ya MVP wa Ivory Coast.
Shangaa sana. Haya, KMKM walikuwa mzigoni dhidi ya St George na aggregate magoli 5-2. Lakini pia mbali na hapo JKU na wao pia waliminyana na Singida Big Stars, aggregate ikawa ni magoli 4 na wao walipasuka, lakini kuna namna walikuwa wanataka kupindua meza. Pengine kabla tujajadili kwanza kile ambacho wamekifanya JKU, tuzijadili kwanza timu kutoka Zanzibar. KMKM pamoja na JKU zote zimeondoshwa katika hatua ya awali. Pengine nianze na Michael Fidelis. Wapi wanakwama ama wanakwama wapi? Maana timu mbili kutoka Zanzibar mpaka sasa zimekwisha aga mashindano.
Kuna siku kwenye jukwaa hili hili tulizungumza namna ambavyo investment ni muhimu sana kwenye mchezo wa soka.
Uwekezaji.
Uwekezaji ambao zimeweka timu za Zanzibar ni tofauti na uwekezaji ambao tuko nao huku bara. Kwa maana ya kwamba kuanzia wachezaji, technical bench, ingawa KMKM wana Masudi Juma Ilambo na wameamua kumchukua mmoja ya makocha wakubwa sana. Lakini kwenye eneo la wachezaji bado hawajawa na hiyo quality ambayo wanaweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo ni eneo hilo moja la investment, la uwekezaji ndilo ambalo linawagharimu. Huwezi ukafanya vizuri kama hujaweka pesa.
Iwekeza vizuri.
Lazima uwekeze ili uweze kufanya vizuri, na ingawa unaweza kuwekeza na ukaangushwa kama ambavyo ni mara chache, lakini ukawekeza alafu ukashindwa kupata matokeo ni mara chache. Tumeshuhudia hata Inter Miami Marekani pale ni moja ya timu ambayo ilikuwa imewekeza kwa muda mrefu, timu ya David Beckham, lakini ilikuwa hajapata mafanikio hadi pale ilipokuja kuwekeza pia kupitia kwa Lionel Messi ndo anachukua kombe lao la kwanza. Kwa hiyo ni kuendelea kuwekeza, kuwekeza na kuwekeza ili mwisho wa siku muweze kupata kitu ambacho ni bora zaidi. Uwekezaji ndo kila kitu.
Haya, mchezo mwingine pia mkubwa ambao ulihusisha timu kutoka visiwani Zanzibar ni JKU na Singida Big Stars. JKU wanamtwika mtu goli 2 na inabaki almanusula ama chupu chupu. Kitumbua kiingie mchanga, shughuli ama disco liingie Masai. Na ilikuwa ni Azam Complex Chamazi. Singida Big Stars, mechi ya kwanza unampiga mtu goli 4. Mechi ya pili anakutawala kwa kiasi kikubwa na anakuwa na ufundi na anakuwa na nguvu na anakupress sana kiasi kwamba anakulazimisha kufanya baadhi ya makosa. Nini walikikosa? Walidharau game kwa kuhisi kama imeisha au
Unaweza ukasema kwa kutazama ama kwa kuangalia namna gani ambavyo mwalimu anakuja na mpango wake, kwa maana Hans van Prime kwenye eneo la squad, kuangalia first 11 ambayo aliitumia kwenye mchezo wa kwanza kabisa, kulikuwa kuna mabadiliko, lakini pia hata mbinu ambayo alikuwa nao katika mchezo wa kwanza pia ilikuwa tofauti. Ina maana kwamba alikuja akiwa wakati anafanya maandalizi alikuwa comfortable. Unajua kuna muda wachezaji wanaweza kwenda kuface mchezo kutokana na wewe mwalimu ulikuwa unafundisha ulikuwa uko very comfortable wakati unaelekeza. Yaani kwamba hauonyeshi shinikizo la kufundisha bana nataka cheza hivi kwa push.
Kwa push.
Kwa hivyo wachezaji walivyoingia ndani ya uwanja, bwana mwalimu mbona alikuwa anatupa tu. Sasa kwa sababu angalia.
Bana, pole, kuna shida ya mitambo.
Yeah. Oh, sasa hapo nitafanya.
Poleni.
Kwa hiyo itakuwaje hii ngoma? Si haieditiwi?
Wataenda kuedit.
Itabidi editiwe, hamna namna.
Kumekucha.
Kumekucha.
Kwa mara ya kwanza dakika 90 editiwa. Shaka editiwa?
Kwa mara kwanza haijaeditiwa.
Ishawahi.
Shai.
Nilofanya mimi sijaifanya edition.
Sijui alifanya nani, tulikuwa na nguli hapa.
Labda alifanya mtu mwingine. Mlikuwa na Anguli, Nguli mimi sijaifanya, itakuwa labda sikuwepo.
Sijui kilitokea nini.
Uliza ile swali ambalo jamani aliingia nalo hapo.
Kipindi hicho
Hivi ndio kuulizaje?
JKU ilikuwaje Singida?
Singida kwamba walikuwa outclassed na
JKU na Singida.
kama walichukulia
Singida.
Yeah, sure.
poa hivi.
Walichukua.
Sawa. Kunianzia hapo hapo eh?
Hapo hapo.
Sawa sawa. Singida Big Stars licha ya kupata ushindi na kuweza kutinga kwenye hatua inayofuata kwenye matokeo ya jumla, lakini mchezo mkondo wa pili walipasuka. Nini kiliokwamisha? Walichukulia poa mchezo kwa kudhani kwamba pengine umekwisha ama ni ubora pia ambao walikuja nao JKU na kupania game?
Sentensi ya kuichukulia poa unaweza kuitafuta majibu yake kutokana na squad ambayo mwalimu ameichagua, kwa maana malinganisho kati ya wale ambao walianza kwenye mchezo wa kwanza ambao Singida ilipata matokeo magoli 4 na huu wa sasa hivi. Kuna mabadiliko ambayo yaliingia pale, lakini pia hata mbinu ambazo mwalimu aliingia nazo kuzitumia, kwa mbinu pia zilibadilika. Lakini pia kingine ambacho nilikitazama ni jinsi gani ambavyo nyota wa Singida kwa maana wachezaji walikuwa hawana shinikizo kubwa ndani ya uwanja, walikuwa wanachelewa kwenye matukio. Kuna muda walikuwa wanachelewa kupiga pasi, kuna muda walikuwa wanachelewa kufanya mashambulizi, na hii inatokana pengine kwenye maeneo ya uwanja wa mazoezi mwalimu hakuweka shinikizo kubwa kwenye vichwa vyao, wakati ambao JKU yeye alikuwa amepandisha 100% kwa maana ya commitment, ile utayari kujituma zaidi na kupambana kwa muda wote. Kwa hivyo unaweza ukasema klasi ambayo alikuwa nao JKU wakaiongezea na hivyo vitu vitatu kwa maana ya kujitoa, kupambana na utayari zaidi, kikawafanya Singida kupotea. Wakati ambao Singida walikuwa wanatamani kurudi kwenye mchezo, ndio wakati ambao JKU walikuwa wanaendelea kuweka pumzi ya moto. Nafikiri JKU wameweza kutoa ujumbe fulani kwa Singida ambayo inaelekea katika mechi nyingine kwamba ni lazima wajue namna gani ya kucheza michezo miwili. Kwa sababu gani? Wakati ambao utadharau mchezo mmoja huo unaweza kufanya matokeo yakabadilika na yakawa matokeo tofauti. Kwa hivyo kwanza huwezi kuacha kuwapongeza JKU ambao walikuwa na mechi nzuri, performance, kila mchezaji wa JKU alikuwa na form nzuri, kwa maana alikuwa na siku njema kwenye huo mchezo. Kwa hivyo ilikuwa ni mechi nzuri kwa JKU ambao wametuonyesha magoli mawili dhidi ya Singida, yametosheleza kuonyesha kwamba wao pia pengine walikuwa wana uthubutu fulani, lakini kwa sivyo bahati wameweza kuondolewa kwa jumla ya aggregate. Lakini mimi binafsi moja kwa moja naweza kusema Hansi Van Prime, kocha mkuu wa Singida Big Stars, pengine ana asilimia zake kadhaa za kufanya mchezo kwa Singida uwe hivi, kwa sababu angeweza kuamua zaidi kuliko jinsi ambavyo aliingia kwenye mchezo.
Matokeo ya jumla, yes. Charles Abel wana kibarua kingine Singida Big Stars kwenye raundi inayofuata, lakini Singida niliwaona kwenye mchezo wa kwanza na niliwaona kwenye mchezo wa pili ilikuwa ni kama timu mbili tofauti. Kuna namna ambavyo walikuwa na mabadiliko makubwa sana. Nini ulikiona walikikosa kwenye mchezo wa pili kiasi cha kupasuka magoli mawili ambacho pengine hawataki kukifanya, na endapo wakakifanya kwenye mchezo unaofuata inaweza kuwa gharimu?
Unajua mpira wa Kennedy unachezwa na miguu lakini unaamuliwa kichwani. Yaani kwa namna gani ambavyo wewe umeandaliwa kuenda kuelekea kwenye mchezo ina nafasi kubwa sana ya kuamua. Ukiangalia Singida kwanza, hata aina ya maandalizi waliyofanya, namna ambayo yani kuelekea mchezo huu wa marudiano, inaonekana kabisa ni timu ambayo ilishaamini imeitoa JKU. Sasa mentality hii inavyotoka kwa viongozi kwenda kwa benchi la ufundi, benchi la ufundi likaanza kufanya mabadiliko ya kikosi, maanake taswira inayokuja ni kwamba hii mechi tunakwenda tu kukamilisha ratiba. Kwa hiyo hata vichwani mwa wachezaji inaendelea kuona kwamba ni mechi ya kawaida, na hasa na bahati mbaya watazame JKU kabla ya mchezo, kiongozi wa JKU nilimsikiliza anasema kabisa kwamba tunaamini Singida atatutoa lakini hawatufungi. Kwa hiyo ile imeingia akilini mwa wachezaji kwamba jamaa tunakwenda kucheza na Singida hawatufungi.
Akilini.
Wanapata bao la kwanza mapema, wanaamini inawezekana. Kwa hiyo mimi nadhani Singida wanatakiwa wajiandae, yani waandaliwe zaidi vizuri kichwani kuliko ndani, kuliko miguuni. Kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambayo haikupi nafasi hiyo kwanza ya kufanya makosa ambayo yamefanywa na JKU. Ukitazama mchezo wa kwanza wa Singida na JKU, unaona kabisa klasi ya JKU ndio iliwaathiri, sio kwamba Singida walikuwa katika ubora wa hali ya juu. Sasa unakwenda kucheza na Future, penalty mbili ambazo kama leo hii tunasema kama zisingetolewa maana yake ingekuwa ni mengine.
Penalty mbili.
Kwa hiyo unakwenda kucheza na Future ambayo kwanza haikuruhusu wewe kutengeneza nafasi nyingi, lakini pili inatumia kila aina ya makosa ambayo utayafanya itakuadhibu.
Kuadhibu.
Na haiogopi kucheza na timu na daraja kama la Singida. Kwa hiyo wanatakiwa wajipange zaidi.
Na kwenye idara ya ushambuliaji pia nafikiri bado kuna shida kubwa Kuna shida kubwa kimsingi kwa mantiki ya kwamba kwenye huu mchezo alimtumia Maruf Shekei pamoja na Thomas Ulimwengu.
Mike.
Tunaheshimu, lakini Thomas Ulimwengu sio eneo lake kiasilia kama mshambuliaji wa kati, sio. Maruf Shekei naye pia sio eneo lake, ni eneo ambalo Francis Kazadi ndilo ambalo linamhitaji, lakini naye performance yake imekuwa sio nzuri,
Nitaka kusema Kazadi amecheza michezo kadhaa hajadeliver.
Sio kadhaa mingi.
trend yake naye sio nzuri, na pengine mwalimu ndo maana akaopti kwanza na watu ambao sio maeneo yao ili waweze kumpa kitu, lakini haikuwezekana.
Na ulimwengu.
Lakini pia najaribu kujiuliza pengine wangekuwa na mtu kama Tambwe. Tunakumbuka hadi wao wanapanda ligi kulikuwa na nguvu kubwa ya Tambwe, alikuwa amefunga mabao mengi sana. Kwa hiyo ili uweze kushinda mechi unahitaji watu wa kufunga, watu ambao kweli wanaweza wakafunga. Lakini sasa hivi anavyocheza, anacheza na viungo wengi, kina Maruf Shekei, kina Duke Abuya ambao wanacheza kama winga ama anatokea pembeni kama kiungo, kina Morris Chuku.
Morris tu.
Wachezaji wengi ni eneo la viungo ambao wanaweza kumpa mabao. Mshambuliaji ni nani ambaye ana hiyo quality?
Najaribu kukifikiria unachokizungumza, of course kina uhalisia, lakini hao pia ambao unawazungumza kwa kiasi kikubwa umezungumza vyema pia kwamba imekuwa ngumu kumdelivia mwalimu ama kudeliver kile ambacho mwalimu anakitaka. Nini
Mantiki yangu kwamba dirisha la usajili bado liko wazi.
bado liko wazi. Yes. Charles Abel, ni dhahiri anachokizungumza Michael kipo, kwa sababu michezo miwili mpaka sasa hawajafunga goli hata moja. Kwa safu ya ushambuliaji lazima wao wanajiuliza, kwa sababu wamecheza mechi ya ligi dhidi ya Tanzania Prisons bila bila, wamekuja mchezaji wamepasuka 2-2, safu ya ushambuliaji hakuna kitu imefanya.
Kwenye ngao pia.
Maswali hayo kama pia mwalimu bila shaka anatakiwa kuyafanyia kazi, pengine kuelekea kwenye dirisha, maana dirisha sasa hivi zimebaki siku chache.
Bahati mbaya Singida ni kwamba mchezaji atakayemsajili sasa hivi itabidi wasubiri mpaka Januari ndio acheze mashindano haya. Na mchezo unaokuja ni mwezi ujao Septemba. Lakini ndani ya timu yupo Medi Kagere ambaye ni top scorer wao msimu uliopita I think kama sikosei.
Kagere.
Alifunga goli 7, goli 7 au 6 kama sikosei. Kwa hiyo ina maana mwalimu, unajua wakati mwingine ni ushauri tu, kwa sababu mwisho wa siku ni yeye mwenyewe mwenye kuamua. Kama wale ambao unawatumia hawakupi hicho unachokitegemea, nadhani mtumie, yani jaribu kubadilisha.
Au sio? Bana, shukrani sana kwa wote ambao mmeshiriki na kuwa nasi leo. Nilikuwa na Charles Abel pamoja na Michael Fideli, lakini pia Leonard Musikula ambaye pia alikuwa mtozi. Bana, mtozi ananongwa kwelikweli, kaniambia nisipomtaja kesho ananipa shoti ya imekata ya tumbo. Bana, producer wetu ni Pascal Everest Kabombe. Kwa niaba ya wote waliofanikisha mbungi hii, tukutane tena Jumatatu ijayo, au sio?